Hapo tumekuonyesha.
Mnafanya nini hapa?
Tulia tu Lawi.
Tulia Lawi.
Mnafanya nini hapa?
Tulia, tulia Lawi.
The witches about kunazo.
Ah, ah, tulia wewe, tulia.
Nitulie nini?
Tulia. Tulia.
Nikule nini?
Ah, kula tu.
So guys, vile mnaona hivyo ndo situation iko.
Hizo tu dawa mnatumianga kunipea, si ndio?
Hizo ndo situation iko.
Sasa Lawi, machungwa leo ni dawa.
Hata vile tulikuwa tumetoka coast kufika hapo hivyo Mtito Andei, Lawi
Machungwa ni dawa, Lawi.
Hizi ni dole na dawa zenu mnatumianga.
akaanza kutusumbua, akaanza kutusumbua.
Shika hizi, hebu shika. Kula. Hello, hello guys, welcome back to our YouTube channels. Guys, imekuwa long kiasi but we thank God. Imekuwa procedure, process, yeah, and we are still on with the mission. I hope like you've been waiting to know venye imekuwa, and we promised you guys that we had hide nothing, but tutawaambia tu kila kitu, though kuna zingine like we were advised with our prophet that are not necessary. So, but due to your demand, because we know you guys really love Lawi, and you just wanted to know how he's doing now. So before we explain everything, guys, please, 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 make sure you love this video by liking. Just give us a like, because kazi tumefanya si kazi ingine rahisi. Tumesacrifice our lives, our time, and we risk so much. So guys, tafadhali share this video, leave us your comment, and share, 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 so that it can be watched or it can be seen by many, many, many of us. So guys, I have my brother here. Amekuwa na mimi kwa hii journey, tumekuwa na yeye wawili, tumekuwa tukipambana, and mnajua tu sisi hatupambani na nguvu zetu, tunapambana tu na Holy Spirit and by believing in God. So our weapons are just water and the Bible. So my brother will just say hi to them and we'll continue.
So hi guys, welcome back to this live show. Of course guys, those who followed up on the previous episode, you know what is happening. Na on the previous episode mliona tulikuwa tuna update the condition ya Lawi. Since guys, I think hatujapata time poa sana kuambia how the journey was on our way to Mombasa hadi tukarudi, everything that happened, hatujapata time kuambia, but mnaelewa hali sio poa. Na since tutoke Mombasa tumekuwa na some ups and downs, but we thank God that tuliweza kusucceed in our mission. Na tulikuwa tumeenda lazima tu tungekuja na Lawi. It's good hata kama ako kwa this situation, but at least tuko na yeye than ako in this situation na amepotea hapatikani, you see. So we just thank God for hiyo kurudisha Lawi. Hata tuko tu hapa, as you can see guys, we have even the food here. Tunajaribu tu kumpatia though baada ya kuli, but tunajua at long last hizi zote ni mapito za dunia, and we know everything zitaisha tu. So guys, if you are there watching, if it's your first time kuingia kwa this show, I will tell you the best thing you can do. You tap that notification bell so that kama unapenda uhondo isiwahi kukukosa. And to those people who love Lawi, Thank you so much watu wote wenye wamekuwa wakini DM wananiuliza I am a friend to Lawi, anaendelea aje? Thank you so much for the love and mzidi tu kumwombea atakuwa sawa. And may God bless you as you are watching this live.
Oh, so guys, venye Rama amewaeleza, tuliweza kutoka Mombasa and immediately tulitoka tulienda kwa prophet wetu Lawi. By that time hakuwa mtulivu kama saa hii, like alikuwa so much violent, juu alikuwa anapigana na sisi zile, alikuwa na nguvu sana, but through the prophet alimwombea, akampaka na joy oil, yeah, and prophet alituambia situation yake ilikuwa hard sana and alijaribu sana akatuelekeza mahali tutakuwa tuna stay na Lawi. Hapo ndo alisema we have to be with him and more, so mi lazima nikae na yeye, nilale na Lawi. So we've been here, yeah. Maybe kwangu naenda tu kidogo guys, just to change, alafu nakuja tu nakaa na yeye hapa because wakati siko na yeye, Rama ako na yeye. Wakati niko maybe Rama pia ataenda kuoga, maybe kuchange. So this is just a single room, is a single room and nika kidogo tu, but it's good. So here ndo tumeweka, tuko na Lawi hapa. And guys, Lawi hakuli. Venye niliwaambia hapo, walikuwa wanapigana na sisi na tulisema hatuwezi mpeleka kwake, tukampeleka kwa pastor akaombewa. Ndio hizo sasa, hizo shetani za kupigana na sisi zilienda, but haizi tutambua, hata jui sisi ni akina nani. Guys, sisi tumekuwa tukikesha tu hapa, tunajifunza tu na Bible, tukiomba and imekuwa tu maombi. Even guys, hata venye mnaniona siko poa because it has been a fight and even physical fight. Juu hata mkiniona sura siko poa, mdomo yangu
Ni kwangu sana.
nilipigwa, so ndio ile harakati ya juu akiamka anaamka na hizi zile nguvu bado, so ni mtu ako violence, anataka kupigana, so hapo ndo nilipata injury kwa mdomo kijirusha nini, so but namuelewa hayuko sawa because angekuwa tu sawa angekuwa anapigana na sisi, and we just believe mwenye anapigana na sisi si Lawi, yeah, ni tu that spirit yenye ameingia ndani yake na anajaribu kupigana na sisi, but through thick and thin we are fighting guys, we are really fighting. And kenye Lawi anaweza kula hapa ni hizi tu fruits, na hata akuli ama ni kuonja tu. Ya, unacheki kama hii maembe just ka portion tu, lakini vitu kama food, sijui nimeleta soda hapa, hiyo kwanza, hiyo chupa ya soda atakugonga nayo vizuri sana and atamwaga mwaga. So kenye at least tunaona nakula kidogo kidogo ni hizi fruits ndo anakula. And thank you, thank you, thank you guys to those who have been supporting. Yeah, we are just praying and we hope our brother is going to be fine. And hakuna, actually hakuna mwenye anafurahia kwa state kama hii, hata mimi sifurahii because guys, niko na kwangu, naweza enda niamue kulala huko, naweza amua niachane na hizi, but this is not the time ya kuacha mwenzako, unaona, lazima ukae na mwenzako. Yeah guys, nimeacha vitu zangu, kazi zangu, na nashughulikia rafiki yangu, kuna mashida zangu mi pia, but just the sake, yeah, nataka tu Lawi akuwe sawa and tunataka tu mtusaidie kuomba. Guys, venye tu nimewaambia, it was not easy tukiwa Mombasa because Mali tulipata Lawi, guys, it was so much. Yeah, kwa sababu tumekuwa na tulia tu Lawi.
Mnafanya nini hapa?
Tulia Lawi.
Mnafanya nini hapa?
Tulia, tulia Lawi.
Ndio uicheza hapa tunazo.
Ah, ah, tulia wewe, tulia.
Nitulie nini?
Tulia. Tulia.
Nikule nini?
Ah, kula tu.
So guys, vile mnaona hivyo ndo situation iko.
Hizo ndo dawa mnatumianga kunipea, si ndio?
Hizo ndo situation iko.
Sasa Lawi, machungwa leo ni dawa.
Hata vile tulikuwa tumetoka coast kufika hapo hivyo Mtito Andei, Lawi
Machungwa ni dawa, Lawi.
Hizi ni dole na dawa zenu mnatumianga.
akaanza kutusumbua, akaanza kutusumbua, tukashukishwa kwa gari, tukakaa hapo kwa police station juu alikuwa anasumbua maabiria wengi, ikabidi
Shika, zi, hebu shika. Kula. Kula. Kula tu, shika. Hebu amka.
Hebu niache kwanza.
tumeshukishwa na tulijaribu kuexplain hao watu hawakuwa wamesikiza. So we just pray everything is fine. I thank you so much watu wenye walifungua prayer group pale kwa Imo.
Usiteme, sasa mbona unatema? Unakula ukitema.
I saw you added me. Thank you so much my people. Mzidi tu kumwombea Lawi, atakuwa sawa. Ninaona kama sahii ni shida kubwa sana.
Hizi vitu hata ni sawa.
Lawi,
Sijui kama mnanipea dawa ama mnanipea nini hizi.
hapana, relax. Definitely mforce.
Nani wewe sasa ananishika?
Sasa unijui, na mimi ni nani? Au unijui? Unatuita sijui.
Mforce tu, mforce tu.
Guys.
Siwache kuniforce nitakula.
Hebu simama. Si usimame, hebu simama.
Hebu simama, hebu kuja.
Simama.
Simama. Simama kuja. Kuja.
Ah, niache.
Simama huko. Guys, kupigana tu.
Eh, sio kazi rahisi manze.
Isika.
Sio kwa hii kitu hapa wewe.
Shika huko. Sasa utakaa hivi bila kukula.
Nitakula hii kitu lazima.
Su amke, amka.
Sasa mbona uniforce na kuamka?
Amka. Ah, amka.
Hebu.
Tukupee nini? Tukupee avocado. Utakula avocado?
Avocado sasa ni nini hizo?
Haujui avocado? Hebu basi kula, hii ni tamu.
Hizi ndo dawa zenye
Hizi si dawa. Hey. Shika, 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 shika ukule. Ya, shika. Good. Good. Hebu sasa ona nani. Oh. So guys, ni fruit tu ndo anaweza kula. Tulijaribu hata jana tuleta hapa ugali hakukula.
Maliza uchukue hii. Maliza uchukue hii.
Ah.
Kula hii.
Kula hii basi.
acha kunisumbua.
Kula hii. Kula hii. Ona hii.
Kula hii hata atakula.
Eh.
Hebu niache kwanza, niache please.
Kula hii, ona hii kitu ni tamu.
Kwani maneno ya kuniacha usikii?
Ona hii.
Si unaona hata leo umeng'ara, tumekuosha uko sawa.
Hii kitu ni tamu. Kula. Kula.
Acha kuingiza hizo vitu kwa mdomo yangu. Unanipea dawa hata kuna kile nimekula nyakati.
Hii si dawa. Ona, kula switi. Switi. Tamu. Shika. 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 Kula. Kula hii. We. So guys, yeah, hivi ndio tumeshinda huku na
Sasa
you know guys, vile hata prophet alifaa kuwa hapa, ni vile prophet alienda mission, alikuwa ameenda mission huko Kisii, alienda Kisii na
kula tu. Meza, meza, meza. Meza. Meza.
bado hajamaliza mission, but we hope akimaliza mission atakuwa na sisi ili tuone vile tutaweza saidia situation vile iko sahii, because the situation right now is not good, it's not favoring us.
Na usiteme hizo vitu. Usiteme hapo.
Juu kama Lawi,
Hebu toa hii kitu kwangu.
hizi vitu zenye unaona zina happen ni vitu zenye mtu anamfanyia juu ya shamba ya yao huku ushago, you see, and you can see it's a tough battle.
Tumesikia tukijaribu kusaidia hii familia, but ni vile pia shetani kuna vile pia anajaribu kupigana na sisi, but we hope all shall be well. Tumuombeni tu Lawi guys, tumuombeni tu juu I don't feel good.
Dev, jaribu kufanya Kenya inaweza nisaidia. Nataka kutoka hapa niende kwangu.
Wow, hadi amelitambua.
Leo amegundua.
Nataka nitoke hapa unipeleke
Wow.
Kunywa, acha tumpee holy water leo.
kwangu please, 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 please.
Wow, guys, God is good.
Prophet alisema tumpee holy water.
Wow. Lawi, Lawi.
Hebu toi, kunywa hii.
Kwani nini hizi mnajaribu kunipea kila time hata nawaambia
Ah, hebu kunywa maji, kunywa maji, kunywa hiyo maji.
Sawa. Kunywa maji, kunywa maji.
Kunywa hiyo maji, kunywa tu kidogo.
Prophet alisema tukunywe hiyo holy water. Hakuna shida ya God. Kunywa.
Hebu weka nini vizuri. Ah,
Amka, hebu amka. Amka.
Hebu niache kidogo, hebu niache please, tafadhali niache.
Amka, amka ukule.
unataka upelekwe wapi?
Kwani mnataka nikule nini? Hizi vitu baba mnaweka kwa mdomo yangu kila saa kila time.
Basi. Jua hutaki kukula na unakonda. Utakosa hata nguvu ya kuamka.
Sasa Lawi wewe. Hebu amka.
Ndio hiyo nimeamka.
Utaanguka hapo. Shika. Ona hata leo uko sawa. Kula tu.
Kunywa hii, kunywa hii. Kunywa hii. Kunywa hii.
Ah, Jesus Christ. Lawi, unataka tukupeleke wapi?
Nipeleke kwangu.
Kwako ni wapi?
Sidhani kama hapa ni kwangu.
Unataka tukupeleke tena Mombasa? Unataka kwenda Mombasa tena?
Kwake ni Mombasa.
Unataka kurudi Mombasa? Haki hao watu waliwekea Lawi nini?
Hadi mimi mwenyewe nilikuwa nikishangaa manze, kwani walimwekea nini? Na mjue kitu najiuliza Dave, mjue according to the information yenye tulipewa that day before tuende Mombasa, unaona?
Ah.
Na vile tulifika, unajua according to the information tuliambiwa tutampata, which mimi nilikuwa najua tutampata akiwa sawa, unaelewa vile anakuanga. But sasa mimi nilishangaa tukimpata akiwa hii condition. Akiwa hii condition. Mimi nimeshindwa kuelewa. Na ni is it the reason why hiyo shamba yao ndio wao watu wanamfanyia hivi?
Yes, ni shamba. Ni shamba. Alafu pia I think watu hawataki wajue ukweli. Kumbuka mama alisema atamwambia ukweli.
Oh, ukweli kuhusu oh.
Ah, Lawi. Na unajua some, but I don't understand by that. Mimi kenye nashughulika nayo saa hii, mi nataka tu nione Lawi amerudi back to normal, unaona? Kenye ilikuwa noma venye alikuwa amepotea. So tu sasa tukuwa tunajua mahali yuko. But thank God tulielekezwa na Mungu that prophet alitumiwa na Mungu na akatusaidia kupata Lawi. So kenye tu bado tunahitaji hapa, tunahitaji tu maombi hapa bado, so that anaweza rudi back to normal, because kama bado hajarudi back to normal hakuna venye tutakuwa tunasolve. Sasa hata tukisema tunataka kujua ukweli, ukweli gani na mwenye anafaa jua ukweli ndio huyu hajielewi.
Unajua pia watu wengi lazima tu tungoja arudi back to normal na at least tunaweza jua ukweli, unaona?
Na unajua hapa tuko tu mimi na wewe only.
Si vile prophet alisema, juu though saa hii umejua prophet alisema hata simu yake ya Lawi tusishike sana, Like we don't talk to many people. In fact, instruction yenye alinipea akaniambia nikuambie, hata si nimesema don't talk to people, usiongee na watu wote, usiongee na watu wengi. Alisema mostly call zake ni usiku, mostly call zake tu, unaona, but call za watu wengine alisema hapana. Juu according to information, prophet aliniambia si ako mission Kisii, na aliniambia wakati alikuwa anaomba kuna kitu aliona, unaona, na aliona like kuna cartels